Watu ambao wameathirika, imekuwa ikisaidia kwa hali na mali, na hivi karibuni tukaja tukagundua kwamba katika watu ambao wanaishi na HIV vile vile wanakuwa katika hatari au wanapata kansa, na kwa bahati mbaya hatujui chanzo ni nini, ila tunaweza tukadadisi kwamba yawezekana ikawa ni lifestyle, yani mfumo wa maisha wa watu, au ikawa ni vitu ambavyo sisi hatuna tafiti ambazo zimefanyika na kuleta conclusive, yani kuleta kitu ambacho kimethibitika. Kwa hiyo kwa sababu tuna deal na watu wa UKIMWI, tumeamua tuingie sasa tuwasaidie hawa watu ambao vile vile wanapata kansa. Kwa hiyo mtu anakuwa amebeba misalaba miwili. Sidhani kama katika sisi ambao tumekaa humu ndani tunaweza tukasema hatuna historia ya kansa au UKIMWI katika nyumba zetu, katika familia zetu. Wote tukiulizana hapa utasikia tu kuna shangazi yangu alikufa na kansa, kuna nani alikufa kwa UKIMWI, kuna nani ana UKIMWI, kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii tunaishi navyo, lakini kwenye swala la kansa tumeona kidogo kuna changamoto, na ndio maana WAMATA ikaingia sasa kwenye mchakato wa kutengeneza solution, ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia hawa watu. Ndio maana mmekuja hapa, mmeona Infinix, mmeona Cheza Kiafya, lakini hamuoni WAMATA, kwa sababu WAMATA ndio kitu ambacho sisi, WAMATA ndio ina own hiyo Afya Game ambayo tunaizindua leo rasmi. Na sababu kubwa ya kuzindua huu mchezo wa Afya Game ni kwenda kuwasaidia wale watu ambao wameathirika na UKIMWI na vile vile wana changamoto ya kansa. Na hivi ambavyo tunazungumza ni kwamba kuna wengine wapo kule Ocean Road na kuna wengine wapo hapa eneo hili ambayo tunazungumza, ambao baadaye mnaweza mkapata nafasi ya kuongea nao ili wawaelezee kiunaga ubaga ni mzigo kiasi gani mtu anapobeba misalaba miwili. UKIMWI zamani ilikuwa ni kama ni hati ya kifo, death sentence, kwamba ukipata UKIMWI ulikuwa unaondoka kwa sababu ilikuwa hakuna dawa. Siku hizi kuna ARV. Lakini kwenye kansa changamoto bado zipo kwa sababu ya mfumo wa maisha yetu sisi ya kutokutaka kupima kila siku au kila wakati. Kwa hiyo unajikuta by the time unakwenda kupima stage za kansa zimeenda mbali. Tuna kina BABUU wa KITAA hapa, cancer survivors, wao walifanya vipimo mapema. Kwa hiyo na ndio maana mpaka leo yupo hapa na amekaa kwenye hii meza kama ambassador, kwa sababu yeye ni shuhuda namba moja kwamba kansa inatibika. Ukiwahi mapema inatibika. Kwa hiyo Afya Game ni nini? Afya Game naweza nikasema ni kama jukwaa la kuchangia matibabu ambayo yanakwenda kuwasaidia hawa watu kule ORCI. Kwa shilingi 500 tu, unatoa shilingi 500 yako kwenye Airtel, Voda pamoja na Tigo, ambao watakuja kutuelezea ni jinsi gani unaweza kaingia huko. Ukishatoa 500 yako sasa, sisi kama Afya Game tunaangalia tukuzawadie kitu gani. Ndio hizi zawadi ambazo mnaziona hapa. Kwa hiyo kwetu sisi inakuwa kama token of appreciation, kwamba kitu cha kushukuru wewe kwa kutoa mchango wako. Kwa hiyo katika mchango ambao unaotoa wewe, kaa ukijua ya kwamba asilimia zaidi ya, naweza nikasema kuna asilimia fulani ambayo inakwenda kule ORCI, inakwenda kuwasaidia watu. Na hii kitu ilikuwa tuanze tangia mwaka jana, kwa bahati mbaya mambo yakawa mengi hatukuweza kuizindua, lakini mambo yamekwenda vizuri safari, ndio maana tunaizindua sasa hivi hapa.
Tumepartner na Afya Game.
Tumepartner na hili jukwaa la kusaidia Watanzania ambao wana mahitaji, haswa hao ambao waathirika virusi vya UKIMWI pamoja na wa kansa. Sisi kama Infinix tutasimamia zoezi, mambo yataenda vizuri, na tuambie tu simu hizi ni zile simu, sio simu tu, ni zile simu high end kabisa kutoka kwetu, zinaitwa Infinix Note Series. Umeziona kabisa hapa zinacheza kiafya, maanake tumepartner kabisa. Hizi zitatolewa nyingi kila siku. Kwa kadri wewe unavyocheza unapata nafasi ya kujishindia simu, na umeambiwa hautoki na simu tu, utapata na kafedha kidogo cha kusukumia mabando hapo, lakini pia utapata na bima ya afya. Kwa hiyo utakuwa na smartphone, lakini utakuwa na afya yako, kadi yako ya bima ya afya, lakini pia na fedha taslimu utashinda. Tuna zawadi nyingi ambazo zitakuwa zinatoka, zinazoambatana, zinazotoka kwetu. Kimsingi kesho ni siku ya saratani duniani, na sisi tumekuwa tukisupport hili jambo. Ukienda leo viwanja vya Mbagala Zakhem pale, watu wanapimwa ama wanafanyiwa uangalizi wa awali, screening ya saratani, na sisi tuko pale tukisaidia, kwa maana kwamba at least na sisi tunakushukuru, tutakupa zawadi na tutakuelimisha zaidi ni kwa namna gani unaweza ukapata taarifa zaidi kuhusiana na afya yako online na maeneo mengine. Tunajua sasa hivi taarifa mbalimbali zinapatikana mitandaoni kupitia smartphone. Hapo ndipo Infinix inakuja. Na tumekuja pia, sio sisi tu, tumekuja na marafiki zetu wengine ambao tunafanya nao kazi, ambao wanatufikishia taarifa mbalimbali za kuhusiana na simu zetu. Tukaona hana watu wachukue jamani, kwa sababu ni muhimu watu wapate taarifa. Hivi inatoka nyumba jamani kwa 500, afu taarifa hujamfikishia mtu, si uchoyo huo? Kwa hiyo lazima tuhakikishe watu taarifa wanapata, na hizi nyumba zitatoka na zitatoka kila mwezi, watu watapata nyumba. Simu zinatoka kila siku, pikipiki zinatoka, bado utapata keshi, bado bima ya afya ambayo ndio msingi wa kuhakikisha unakuwa unatembea kwa kujiamini, kwa sababu muda wowote kwenye wallet kunaweza kuwa kuko empty, lakini wallet yako ikiwa na bima ya afya una uhakika ukifika tu popote utaionyesha kwenye hospitali utapata huduma. Kwa hiyo sisi tumekuja na marafiki wengi, tutamsikia balozi BABUU atatuambia, lakini pia tutasikia watu wanaowafikia vijana, wanaongea na vijana kila siku kwa kupitia jukwaa la vichekesho, watu wa Cheka Tu pia.
Uzima na afya. Ndio maana leo tuko hapa kwenye vipaza tunaweza tukazungumza. Pili ni mshukuru Bwana Eric ambaye alifanya jukumu la kututafuta sisi na kuongea na sisi. Ilikuwa ni ghafla kidogo Eric, eh? Tulikutana parking tu. Tulikutana parking tu akanijulisha kwa haraka, lakini pia tukawa wepesi wa kuelewa kwa sababu jambo lilikuwa linahusu jamii ya Kitanzania na limekaa kikusaidia zaidi kuliko kunufaika nalo. Kwa hiyo tunaamini kabisa ni jambo ambalo hata sisi tusingelifanya hili basi tungefanya kwa njia nyingine yoyote, lazima tungerudi katika jamii na kutoa katika wale ambao siku zote wanatusupport sisi, wanatupa nguvu, wanatupa sababu za kuendelea kufanya tunachokifanya. Kwa majina kamili naitwa Conrad Kennedy, almaarufu COY Mzungu. Rangi yangu sikuchanganya, uzungu upo hapa. Nimeambatana na wachekeshaji kutoka Cheka Tu. Wachekeshaji hawa wa Cheka Tu kazi yao kubwa ni kuinfluence au kuhamasisha watu wengine wakafanya jambo ambalo wanaona ni sahihi au watu wakalifanya. Kwa moja ya jambo ambalo tunatamani tu influence kwa ukubwa kuliko tungefanya jambo lingine ni swala la afya. Kwa sababu sisi lengo letu la kufanya comedy ni kufurahisha watu, kufanya watu wawe na furaha, wawe na nyuso ambazo zinatabasamu. Sasa mtu ambaye ana changamoto, mtu ambaye ni mgonjwa, mara nyingi sana anakosa furaha, mara nyingi sana anakosa tabasamu. Sasa kama kuna namna unaweza ukafanya, wanasema ukimkuta mtu anaomba chakula ukamwambia naomba nikuombee, umepoteza muda wako kumuombea, ila ukimletea chakula umemsuluhishia alichokuwa anakihitaji. Kwa hiyo ni vyema sana sisi tukacheza afya game ili kuleta tabasamu direct kwa wale watu ambao wana uhitaji wa hilo jambo. Kwa hiyo tunahamasisha kwa ukubwa sana tukiwaambia Watanzania kwamba tukicheza afya game wote tunakuwa kwenye platform ya Cheka Tu.
Kwa hiyo tunaleta tabasamu na kicheko kwa watu ambao tayari wana changamoto na wanahitaji msaada huo. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa ajili ya kuhamasisha hao watu, kujihamasisha wenyewe, lakini kuhamasisha Watanzania pia. Tunaye TX Dula. TX Dula unaweza ukapunga mkono wako hivi. Tufanye sasa kama kwenye send off. Naam. Huyo ndio TX Dula. Tunaye Ndalo Mjeshi Kikofia.
Ungekuja kwa mbele.
Basi umepata zawadi hii, na ndio maana tuko na partners kama Infinix hapa. Kwa hiyo tutaangalia na wachezaji wetu na watu wanaopata zawadi, na tutakuwa na uwezo wa kutengeneza zawadi kutokana na mahitaji yao.
Au mtu anayeishi na virusi vya UKIMWI anahitaji kuwa amezungukwa na watu ambao muda mwingi watampa faraja, watampa furaha na sio makasiriko na sio mawazo. So kwa mantiki hiyo basi, hawa ndugu zangu ambao siku zote tunawaona kwenye mitandao wanatufurahisha, wanatuchekesha, nimefurahi sana kuwaona hapa. Na niende tu kwenye Afya Game. Afya Game nadhani itatusaidia sana sisi wote kwa pamoja kuhakikisha at least tunapata masurvivor wengi. At least tunapata manusura wengi wa saratani ambao pia wengine wanaishi na virusi vya UKIMWI. Kwa mantiki hiyo basi, tukiwa tunacheza kwa wingi zaidi, na maana tunaokoa pia maisha ya watu wengi, kwa sababu watakuwa pia wanapata msaada, vitu kama immune booster zile, na vitu vingine vingi vingi, dawa na vitu kama hivyo. So rai yangu kwa Watanzania wengi, Afya Game ni game nzuri, game ya kiafya, game ambayo itakufanya wewe umsaidie ndugu, jamaa, rafiki na hata usiyemjua. So nikiwa kama balozi wa Afya Game nawahusia sana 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 ndugu zangu. Hii kitu kwanza, nadhani pia mkurugenzi anaweza akazungumzia pale, nadhani haina makato. Si ndio? Haina makato. Kwa hiyo ukicheza wewe haukatwi kama ambavyo unatuma hela kwa mtu mwingine au unacheza game zingine. So niwakaribishe sana na tutakuwepo sana kushirikiana kwa pamoja. COY Mzungu yuko hapa na timu yake. Karibu sana Koi, nikukaribishe.
Shukrani sana.
Hizi
Unapigia huko au?
Tupigie pale.
Dijero ni kitu ambacho unaweza kumuomba mtu kirahisi kuliko hata.
Kumbuka kufunga madirisha kweli. Songo. Haya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe.
Abe baba.
Wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji. Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.